Karibu sana askofu. Karibu sana. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Asante, thank you. May have your seats. Nashukuru sana kwa hii siku ambayo ni ya kipekee ambayo tunasherekea. We are thanking God for his faithfulness. Ni wangapi mnajua kwamba Mungu amekuwa mwaminifu? Regardless of what you have gone through, haijalishi yale ambayo umeyapitia, God has been faithful. Mungu amekuwa mwaminifu. Nashukuru sana kusikia mchungaji kutoka Ukambani na mama na pia mzee mchungaji ambaye amekuja, na nasikia kuheshimika sana kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo. Ninawaletea salamu kutoka kwa mama mke wangu. Amewasalimia sana, anatamani, she desires to be able to be here, lakini najua hivi karibuni atakuwa. Hivi karibuni tutakuja na yeye. Kwa hivyo amewaletea salamu sana nyingi. Kama kuna wengine pengine hamjaona sura yake, ndio huyu mrembo ni wangu. Kabla sijaja, I left Mombasa kama about 2 weeks ago. 2 weeks ago, ambaye ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 11. Tulikuwa tunasherehekea our anniversary. Na nikampeleka mahali kwa ufuo wa bahari, ndio tulipigwa hiyo picha hiyo siku. Tulikuwa tukisherehekea miaka 68 ya ndoa. Ya, miaka 68 ya ndoa. Kwa hivyo mimi hata kama naonekana kijana, ni neema ya Mungu. Kwa ukweli nimemwoa mke wangu miaka 34 na yeye amenioa miaka 34. Ukiunganisha pamoja si ni 68 hiyo. Kwa hivyo we celebrate, we thank God for his faithfulness. Na pia ningependa pia kushukuru kwa sababu mwezi wa 6 alipata ajali. He had a small injury, which actually we thought it was small, but it has grounded her for several months. She had an Achilles tendon ilikuwa imekatika, akawa amekuwa chini kwa miezi hiyo yote. She went through reconstructive surgery na alikuwa anatembea na mikongojo miwili, lakini ninashukuru the good news, leo anaweza kutembea bila support. And so we are grateful. Jambo lingine ambalo nataka kushukuru, mimi niko na watoto wengi Mungu amenipatia. Wengine nilizaa mwenyewe na wengine watu wengine walinisalia. Kama wale bado mlinisalia, nashukuru. But our biological last born son, his name is David. He's getting married on the 6th of December. Now, huyo ndio mrembo wake. They are planning to get married on the 6th of November, of December. Kwa hivyo ninawaalika kwa harusi. Kule Mombasa tunasema harusi we have, we have not. So harusi we have.
So karibu sana tarehe 6 hiyo mwezi wa 12 tunaposherekea harusi ya watoto wetu. Amen. Ningependa kusema na sisi on a subject, developing a gratitude mindset. Developing a gratitude mindset. Kukuza mawazo ya shukurani. Kukuza. Na wale wengi ambao mmekuwa hapa kwa muda, mnajua mimi ni mwalimu. Mimi huwa nafunza. Kukuza mawazo ya shukurani. Kuwa na moyo wa shukurani sio jambo ambayo unazaliwa nayo. Having a gratitude mindset, it is not something you are born with. It is something you develop. Bwana Yesu asifiwe. Hauzaliwi ukiwa na moyo wa shukurani. Umewahi ona mtoto amezaliwa, mtoto mdogo, anaona kitu ambayo uko nayo, pengine ameona saa yangu na anaitaka. Na anaitaka kama ni yake. Hata unashangaa kwani hata ukimpatia kitu yeye anakimbia, anatoroka ama anakula bila kusema asante. That is why I'm saying developing a gratitude mindset ni kitu lazima you got to work at it. You must be intentional in developing a gratitude mindset. A gratitude mindset is choosing to live life with commitment to noticing the good all around us and celebrating it. Yaani ni kukuza mawazo ama kujaribu kutrain macho yako kuona uzuri ambayo Mungu ametukirimia na kupurpose kui celebrate. Developing a gratitude mindset. Kuna mtu mmoja mwandishi ameandika, anaitwa Brené Brown. Amesema, what separates privilege from entitlement is gratitude. Those of you wale ambao wanaweza kusema Kisungu, na pia kanisa ni ya kufundisha pia watu wajue Kisungu. Bwana asifiwe. Can we read together? Those who can read, can we read 1, 2, 3? What separates privilege from entitlement is gratitude. Kinachotenganisha upendeleo na haki ni shukurani. Watu wengi wanakaa kanisani, wanakaa katika familia, kile ambao wako nayo ama wamepewa wanaona kama ni haki. Umewahi kuwa na mtoto ambaye ni mtoto wa dada yako ama wa ndugu yako, anaishi na wewe, alafu anaona kama kile ambao unampatia ni haki, au kumzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwambie mwenzako, kama unaishi kwa ndugu yako ama kwa dada yako, si haki. Hata ninataka nirudie. Tabasamu ukimwangalia mwenzako, mwambie kama ndugu yako anakusaidia sio haki. It is a privilege. It's not a right. It is a privilege. So what separates privilege from entitlement is gratitude. So when it comes to life, the critical thing is whether you are taking things for granted or you take them with gratitude. Linachokuja swala la maisha, jambo muhimu ni kama unachukulia mambo kwa ya kawaida ama unayachukulia kwa shukurani. Unaona tu Kwa mfano, umeamka asubuhi na you are able to breathe. Unajua kuna watu saa hii wako hospitali wamewekewa mipira, hawezi kupumua. Lakini wewe hata hauna habari kwamba unapumua. It is a privilege. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako it is a privilege. Kuna miaka mingi iliyopita kuna mtu mmoja wa mashuhuri kule Amerika alikuwa mtu tajiri sana. Alikuwa anaitwa Rockefeller. Alikuwa mmoja wa matajiri wakubwa sana kule Marekani. Na mtu mmoja akamuuliza huyo tajiri, how many millions does it take to satisfy a man? Inachukua mamilioni mangapi ya pesa ili mtu atoseke? Maybe niulize swali, hebu uliza mwenzako, ungependa kuwa na mamilioni mangapi ndio utosheke? Wengine hapa wanasema mimi nikipata tu 10,000 saa hii sitauliza kitu kingine. Ukipata 10,000 unasema kama ningepata mshahara wa 20,000. Ukipata 20, kama muujiza ufanyike tu nipate niko na mshahara wa 50,000. Yani it keeps on going up. Meaning mtu akauliza, how many millions does it take to satisfy a man? And the answer was simple, the next million. And kuna mmoja aliuliza jamaa mwingine anaitwa Andrew, a man who has amassed a lot of wealth. Alikuwa amekuwa na biashara kubwa katika biashara ya chuma. Akauliza, how much is enough? How much is enough? To the question, this person said, just a little more. Just a little more. You know, greed is the spirit of this age. Greed ni nini kwa Kiswahili? Tamaa. Tamaa ndio roho ya kisasa. Ndio unaona mtu anakuwa mwanasiasa, ako na shamba, inaweza kuwa shamba ya kama Kisii nzima, mtu mmoja ni mtu mmoja ana own hiyo shamba, lakini bado anataka shamba ingine. Sijui kama mnanielewa. Yaani hiyo tamaa, anataka mtu ako na milioni, hata anamiliki benki, lakini anataka pesa ingine, a little more. It is called the spirit of this age, the spirit of greed. But the opposite of greed is gratitude. Now, that is what I want us to talk about, gratitude. May the Lord deliver us from greed. And the way to be delivered from greed, sio tuite hawa wachungaji wakemee pepo toka katika jina la Yesu. Hapana. The easiest way ya kutoa greed, tamaa, ni kuwa na shukrani. Na nione mkono kama mnanielewa. Hiyo ndio nguvu ya kirahisi sana ya kutoa pepo ya tamaa, ni kuwa na shukrani. Develop a gratitude mindset. So kama ungependa kuona kama uko na gratitude, uko na moyo wa shukrani, what are the marks of gratitude? Kama pengine ungependa kuona ama kutafuta ama kutambua roho ya shukrani ndani yangu kama mimi askofu, utatafutaje? How would you know that I have a gratitude mindset? How would you know that you have a gratitude mindset as a person? Ni vipi alama ya shukrani ni gani? Alama ya shukrani ni gani? Jambo la kwanza, gratitude receives, greed grabs. Can we say that together? Gratitude receives, greed grabs. Shukurani Inapokea, uchoyo inanyakua. Yaani unanyakua tu, unapata, unapewa kitu, unanyakua na unaishia. Gratitude received, greed grabs. There is somebody who has said that gratitude takes nothing for granted. When you are truly grateful, you recognize not only the dinner somebody prepared as a gift, but also become aware of the person who prepared it. I think that is a very powerful statement. Ukiwa na moyo wa shukurani na unatambua sio kile ile dina ama chakula ambayo mtu amekutengenezea, lakini pia unatambua yule mtu aliyetengeneza. Hebu nione mkono kama mnanielewa. Na hiyo ni shida moja Wakisii wako nayo, na ninaiombea leo tukombolewe. Pengine kule Ukambani inaweza kuwa, lakini hapa ndio ninajua sana. Mama anapika chakula kitamu. Kama kwa mfano, kama mzee unapenda chapati na maharagwe. Unajua maharagwe sio kama sukuma. Kupika maharagwe mpaka iive, mpaka uanze mchana. Umepika hiyo maharagwe, umeweka kuni, umepigwa na moshi, alafu umetengeneza hiyo chapati, alafu unamwekea mzee kwa meza. Anakula, akimaliza aongei chochote akikula. Nakula, nakula, namaliza. Mnangoja nini? Simtoe ya masahani hapa. Kama ninasema ukweli, hebu nione mkono kama ni wangapi mnasema hiyo ni ukweli kabisa. Na hatuna moyo wa shukrani kusema, ai, mke wangu, asante, hii chakula ni tamu na ninakushukuru hao unajua kupika. Kama babangu, may the Lord rest his soul in eternal peace, is in heaven. Lakini miaka yangu yote babangu alikuwa ni baba mzuri, lakini kwa kuonyesha moyo wa shukrani mimi sijawahi ona. Na mimi najua pastor, babangu sio mwenye dhambi peke yake. Hao wenye dhambi wengi wako hapa hapa wananisikia. Unakula, you just go. For example, wewe kama mtoto, baba amefanya bidii, anavaa nguo matambara ndio akulipia school fees. Anakulipia school fees, anakupatia fees uende. Unachukua tu, unatoka, hata hakuna shukrani. Hebu niulize, look at the young person next to you and ask him, when was the last time you sat down and told your father, thank you for school fees? Ama ulichukua tu ni haki, is a right. Kuna mtu mmoja nadhani alikuwa mchungaji, anakumbuka ilikuwa ni siku moja ya kuzaliwa ya mtoto fulani, na akaja ameleta kipawa kuletea huyo mtoto, maana hiyo ilikuwa ndio siku yake ya kuzaliwa. Akamletea hiyo gift, hiyo mtoto akagrab, akanyakua ile gift, akakimbia nayo, akaiweka mahali, maana kuna watu wengine walikuwa wamemletea vipawa pia, so kuna mahali alikuwa anaviweka. So akachukua hiyo kipawa akakimbia akakiweka kwa zile zingine, akarudi, hakusema chochote. Alafu miaka nyingi baadaye huyo aliyemletea kipawa akaandika kitabu. Miaka nyingi, maybe about 30, 40 years later, akaandika kitabu, na kwa hiyo kitabu akajumulisha hiyo kitendo. Akauliza, he says that the birthday child met me at the door, grabbed the gift without a thank you, ran to the room and threw it among the others.
Sasa baada ya miaka kama 40, huyo mtu anaandika anasema, why do I still remember the instant? Yaani anauliza kwa nini bado nakumbuka hiyo kitendo kiliyotendeka miaka 40 iliyopita? Why do I still remember it? Akasema it's because the giving of the gift is not complete after all. After all these years, the giving of that gift was not complete. Are you hearing me? I never received the thank you needed to close the transaction. Bwana Yesu asifiwe. I hope you are hearing me. Can I see your hand kama unanisikiza? Wakati mtu anakupatia kipawa, it is not complete. The transaction is not complete until you say thank you. How many transactions are still open today? Uliza mwenzako, how many transactions are you still keeping open? Because you have never said thank you. The exchange is like a merry-go-round, which the giver gets thanked and it becomes the receiver. And the joy of giving and receiving rises higher and higher. So when you give a gift, you also receive by being thanked. Katika kitabu cha Luka 17 kuna simulizi yamesemwa hapo juu ya watu 10 ambao walikuwa wamekuwa na ugonjwa wa ukoma. Walitibiwa ama waliponywa na Yesu, na wale 9 hawakurudi. Ni mmoja peke yake aliyerudi, na yeye was not a Jew. He was a Samaritan. Hiyo ni kusema watu wa dini ni wagumu sana. Yule aliyekuja kusema asante ni mtu ambaye si wa dini. Lakini watu wa kanisa, watu wa Kristo, tumekuwa na tabia ya kutokuwa na moyo wa shukrani. Only pastor can say, God help us. How many of you will say, God help me? Mungu anisaidie. It is not something, listen. Hii sio baina ya vipawa za Roho Mtakatifu ambayo unapokea, maana Mungu anakupokeza. The gift of gratitude, kipawa cha shukurani, sio kipawa cha Roho Mtakatifu. Aya, narudia. It is not a gift that the Holy Spirit brings. It is something you develop. It is a skill, ni tabia ambayo unakuza wewe mwenyewe. Kama umenisikia, can you say amen? So number two, principle number two, gratitude helps experience the presence of God. Shukurani inasaidia kupata uwepo wa Mungu. Kama tungependa kuwa na uwepo wa Mungu katika kanisa letu, tujaze hii kanisa na moyo wa shukurani. Roho wa Mungu ataanguka kwa hii kanisa tukiwa tumejazwa na roho ya shukurani. Roho wa Mungu hawezi kuanguka mahali kuna complain. Yaani kila mtu ana complain. Pastor yetu yuko hivi, pastor hakusema hivi, pastor alifanya hivi, mwingine alifanya hivi. Yaani umejazwa na roho ya kucomplain, manunguniko. Lakini mahali pamejazwa roho ya shukurani, roho wa Mungu, uwepo wa Mungu unajaa mahali hapo. Hallelujah. Gratitude help us experience the presence of God. Romans chapter 1 and verse 21. Warumi 1:21 anasema, Paulo anasema, Paul says, for although they knew God, they neither glorified him as God nor gave thanks to him. But their thinking became futile and their foolish Foolish hearts were darkened. Paul tells us our first response should be, we should be full of gratitude. We should recognize him and honor him. The way into the presence of God is through thanksgiving. Yaani njia ya kuingia katika uwepo wa Mungu ni kupitia moyo wa shukrani. Haleluya. Sharti ya tatu ama principle number 3. Gratitude is not reliant on circumstances. Shukurani haitegemei hali. Shukurani haitegemei hali, ile hali yako. Gratitude is not reliant on circumstances. Regardless of what you are going through, God demands that we develop an attitude of gratitude. Bwana Yesu asifiwe. Hata Paulo akiwa gerezani, katika kitabu cha Wathesalonike 5:16 hadi 18, the Bible says, be joyful always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Akiwa katika gereza amefungwa, sijui ni wangapi wenu mnaweza kusema nashukuru Mungu niko gerezani. Paulo kutoka akiwa gerezani anasema be joyful always, yani kuwa na furaha wakati wote. Na anasema toa shukurani katika hali, haijalishi hali, kwa sababu haya ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Kuna mtu mmoja, the Calvinist, he says after he fell down the staircase, huyo mtu, yani hiyo group ya hao watu, mmoja wao alikuwa yuko katika kwa ngazi fulani. Alipokuwa akiwa kwa hiyo ngazi, by accident akaanguka, akabingirika. Akabingirika kutoka juu mpaka akafika chini. Alipofika chini akasema, thank God that is over with. Sijui kama hiyo joke mmeielewa. Kama ni wewe ungekuwa uko kwa ngazi juu, umebingilika, unaanguka pung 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 mpaka umefika chini, what will be the first word itatoka kwa mdomo wako? Shetani ushindwe katika jina la Yesu. Lakini yeye baada ya kusema shetani ushindwe, amesema nashukuru sasa nimefika chini. Hakuna staircase nyingine ya kuanguka, nishafika ya mwisho. So what can we do? What can we do is to continue to develop. What we should do is to continue to develop that thanksgiving attitude no matter the circumstances. No matter what is happening. Haijalishi tuko katika hali gani, Mungu atusaidie tukuze moyo wa shukurani. Mguse mwenzako mwambie kuza roho ya shukurani. Niliwahi kusikia hadithi moja ya mchungaji. Huyo mchungaji alishikwa na wa China. Najua kule China hawamwamini Mungu huyu ambao tunamwamini. Hawaamini Kristo. Kwa hivyo kuna mchungaji mmoja aliyekuwa anahubiri kule China, na serikali ya China ikamshika na kumtesa. So wakamchukua mahali panaitwa concentration camp. Kambi ambayo unateswa, unapelekwa mahali unateswa. Na akapewa kazi ya kusonga ama ya kustar manyua. Manyua ya ng'ombe na nguruwe. Najua mahali nguruwe zimeweka chafu yao. Na hiyo chafu inawekwa kwa drum, kwa tangi kubwa.
Alafu kwa hiyo tanki anapewa mwiko wa kukoroga hiyo chafu ya nguruwe. Imewekwa maji na anaikoroga. Anaingia, anawekwa ndani, anaanza kukoroga hiyo chafu. Inanuka mbaya. Na hao maaskari walikuwa wanamchapa. Wanamchapa mpaka anaingia ndani, anachukua hiyo mwiko, anaanza kukoroga hiyo manyua. Na alipokuwa hapo ndani akikoroga hiyo manyua inanuka vibaya, anaingia hapo ndani na furaha na anasema, nashukuru. Nashukuru kwa hiyo mafi ya nguruwe, kwa sababu nikiingia ndani hawa polisi hawezi kunifikia kunipiga, maana hiyo mafi ya nguruwe inanuka vibaya, na hata nikisimama kushukuru Mungu kidogo, hiyo kiboko yao haiwezi kunifikia, maana nishasonga ile koroga ile mafi ya nguruwe inanuka zaidi, wanasonga mbali. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa mafi ya nguruwe. Sijui kama mko na mimi kweli. Unajua sometimes unafikiria mpaka mambo yako yote iende sawa, uvae suti kama askofu ndio ushukuru Mungu, uendeshe gari kama ya askofu ama ya pastor ndio ushukuru Mungu. Biblia inasema we ought to develop a gratitude mindset regardless of the circumstances. Ni wangapi wenu mmewahi kuingia kwa drum imejaa hata sio mafi ya nguruwe, ya ng'ombe peke yake? So may the Lord help us. Gratitude is an attitude that is formed in good times, but it is proven in bad times. I wish somebody angeandika hiyo kitu. Tunaweza kusoma pamoja, all of us, 1, 2, 3. Gratitude is an attitude that is formed in good times, but it is proven in bad times. Hauwezi kusema mimi niko na moyo wa shukrani wakati uko na mshahara, wakati uko na kazi, wakati watoto wamepita mtihani. Hapana. Gratitude is proven during bad times. Ni wakati ule, haleluya, mtoto wako amewacha shule, umempeleka university miaka 4, unapata kwamba miaka 4 alikuwa haendi class. Sasa hapo ndio unatoa shukrani kwamba hajakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nione mkono wako. Maana kuna wengine walienda wakaacha, wakaenda wakakunywa madawa ya kulevya wakafa. Lakini wako ni shule tu hakumaliza, lakini yuko hai. Parents, hivi nione mkono wa mzazi, mzazi yuko hapa. Hallelujah. You got to learn to develop a gratitude mindset regardless of your circumstances. Hallelujah. Number 5. Gratitude is a choice. Yaani kuwa na moyo wa shukurani, kuwa na mawazo ya shukurani ni chaguo. Ni chaguo, is something you choose. Ukitaka kuwa na makasiriko ni choice. Kwanza wazazi nisikize. Can I see the parents who are here? Wacha nikwambie, kuwa na moyo wa shukurani hata kama hawaendi vile unataka, kuwa na moyo wa shukurani kama unataka kuishi, utakufa. Ukikufa wataendelea kuishi. Nasikia pastor? Haleluya. Hata hiyo mtoto ukikuwa na mpaka moyo unaanza kupiga mbio kwa sababu ya hiyo mtoto, utakufa na utamwacha hapo. Kwa hivyo develop a gratitude Mindset. Nimesikia nimekiona hao vijana wako hapa mbele wameretire na bado wanaonekana vijana. Na ninaweza, I can say with confidence, they must have developed an attitude of gratitude. Hauwezi kuishi mpaka hii miaka na uonekane kijana kama una malalamiko nyingi, utakufa. Hallelujah. Do what you need to do, ile ambayo hawataki kufanya, shukuru Mungu. So gratitude is a choice. Say with me. Gratitude is a choice. Is a choice. Kuna hadithi moja niwahi kusikia, wanaume wawili walifungwa gerezani. Wakawekwa kwa gereza ambayo ina giza. Kwa muda mrefu walikuwa hawajawahi ona mwangaza. Siku moja wakafunguliwa dirisha, wakaangalia nje. Na walipokuwa wakiangalia nje, mmoja akaona nyota na mwingine akaona matope. Sijui kama mmepata hiyo. Hapo nje ile dirisha ya gereza ilipofunguliwa, akiangalia nje kulikuwa kumenyesha, ilikuwa matope iko hapo nje, na pia hiyo huo usiku nyota sikuwa zimetokezea. Sasa mmoja akaona nyota, mwingine akaona matope. Muulize mwenzako, wewe unaona nini? Ilikuwa ni choice. It was a choice whether to see matope ama to see stars. Me, I choose to see stars. Muulize mwenzako, wewe, what have you chosen to see? Kuna mmoja ambaye ni mwandishi wa vitabu vya Biblia, Bible commentary, inaitwa Matthew Henry. Wale ambayo wamesoma Biblia Bible School, kuna vitabu ambavyo inatusaidia kusoma theolojia. Moja yao ni kitabu inaitwa Matthew Henry Commentary. Huyu iliandikwa na mmoja anaitwa Matthew Henry. Sasa huyo Mathayo siku moja alikuwa anatembea katika mji wa London kule Ulaya. Aliandika kwa kitabu yake akasema, let me be thankful. Wakati huyo alikuwa ametembea katika hiyo mji wa London, majangili wakamuibia. Waizi waka robbers, they accosted him, wakachukua pesa yake. Sasa alipochukuliwa pesa yake akaandika kwa kitabu, na hiyo ndio aliandika. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, let me be thankful first because I was never robbed before. Second, because although they took my purse, they did not take my life. I am thankful. Thirdly, because although they took my all, it was not much. It was not much. Then he said, fourthly, because it was I who was robbed, not me who robbed. Umeelewa hiyo Kisungu? Yaani anasema afadhali sio mimi niliibia mtu. Niliibiwa lakini sio mimi mwizi. Nashukuru Mungu. You can always find something to be grateful for. Can somebody give the Lord a clap offering? Kuna mtu mmoja pia alisema, if you cannot be thankful for what you receive, be thankful what you escape. Kama huwezi kuwa na shukurani kwa yale ambayo umepokea, kuwa na shukurani kwa yale ambayo umeepuka. Ni wangapi mnajua mmeepuka mengi? Juzi juzi nilikuwa ninatoka Kisii Town nikiendesha gari yangu kwenda nyumbani, the village to my mom. Ilikuwa kama saa 1:30 hivi usiku. Nikajaribu ku overtake gari, Alafu ghafla nikaona motorbike inatoka mbele. Lakini nikaona kuna nafasi tu nikatoka. Nikitoka tu hivi nikasikia sehemu ya gari yangu kuna mlipuko. Kumbe yule kijana aliyekuwa anaendesha hiyo motorbike alikuwa na nia mbaya. Amekuja, sijui kama ni rungu alikuwa nayo, akagonga gari yangu side mirror ikapasuka. Saa hiyo ni usiku, nikafikiria nisimame nimuulize ni nini, na nikajiuliza huyu mtu alikuwa na nia gani, ako peke yake ama ako na watu wengine? Mimi nikashukuru Mungu hakuniumiza, ni side mirror tu. Ni side mirror, hata saa hii sina side mirror, yani kifuniko sio side mirror, hata side mirror nzima ni kifuniko ya side mirror ndio nilipoteza. Lakini gari yangu iko sawa, hata side mirror iko. Na gari yangu pengine kama ningetatanika ningeingia kwa gari nyingine ni cause more accident ama niende mbinguni. Kwa hivyo hata, do you understand? If you are not thankful for what you receive, be thankful for what you escape. How many of you know that you have escaped a lot? Kuna mengi umeepuka. Shukuru Mungu. Kama huwezi kuwa mtu wa kushukuru Mungu kwa yale umepokea, shukuru Mungu kwa yale umeepuka. Kuna mama moja, mama ambaye alikuwa ameishi miaka mingi, miaka 114. On November 4th, 2010, jina lake ni Eunice Sandborn. Akawa kulingana na utafiti wao, hawakufanya huo utafiti hapa Kenya, maana hapa Kenya kuna watu wameishi zaidi ya hiyo miaka. The grandfather of my son's fiance aliishi mpaka miaka 120, and we buried him a few weeks ago. Lakini the point ni hii, huyu mama alikuwa anaenda kwa kanisa la Baptist kule Jacksonville, Texas. Aliishi miaka mingi, hiyo miaka mingi. Na yeye katika hiyo kanisa siku moja akasema, Eunice says that she not only loves everything about her life, but she has also nothing to complain about. Hata kama mmesikia hiyo. Yaani kwa miaka 114 alipenda maisha yake na akasema I have nothing to complain about. Sasa niulize, ulize mwenzako, wewe una miaka mingapi? Haujafika 114 na una chungu nzima ya vitu ya kucomplain. Lakini yeye ameishi kwa miaka 114, anasema I love everything about my life. And then he says I have nothing to complain about. Tafadhali, hebu wacha kukaa hiyo, muulize, ask your neighbor, what do you have to complain about? Hata kama bwanako hajaokoka, ni mlevi, lakini anarudi, shukuru. Haleluya. Yaani anaenda na kunywa na kunywa analewa, lakini anarudi nyumbani. Kama anarudi nyumbani, shukuru. Kuna wengine wanaenda wanaendanga, wanakunywa, wanaenda wanalala hapo, wanaamuka asubuhi, pombe ikitoka kwa kichwa, wanaendelea. Lakini hata wako anafika hata saa 8 usiku anarudi. Shukuru, mwambie mwenzako shukuru. Na hiyo moyo wa shukurani ni moja ya nguvu ambayo Mungu ametupatia kubadilisha maisha ya watu. Your attitude. Let me close by saying steps to developing